Vitu vya kufinalize.
Ah, ah,
Sasa naomba mimi nihitimishe.
sinasikia wewe ndio unaenda, si unaenda kuchukua nafasi sasa hivi ya kutawala
Mmejadili mengi. Yeah, of course kuondoka kwa Haji Manara na kosa mpinzani sahihi katika uga huu wa kutengeneza contents kwa mashabiki.
Ah.
Unajua mlikuwa mnamjadili Manara, lakini niliona kama kuna sehemu mnamkosea heshima kidogo.
Ah.
Sasa labda nijaribu kuzungumza mimi maneno mawili matatu, ingawa umenipa muda mchache. Siamini kama wanaweza wakaridhika wanaotusikiliza, lakini nitajitahidi kusummarize.
Naam.
Cha kwanza, mnatakiwa mjue riziki. Riziki inapokwisha inakuja na mambo mengi sana.
Okay.
Hata wewe kampista leo hii ni mtangazaji wa EastAfricaRadio.
Oh yeah.
Riziki yako ikiisha, unaweza ukajikuta unafanya kitu ambacho hata wewe mwenyewe ukikitarajia unafukuzwa kazi. Pia riziki sikuombei, inasemea, lazima utambue hilo.
Usiniombee hayo mambo.
Riziki pia inapoisha unaweza ukajikuta tu automatically mtu amekupigia simu amekwambia bwana njoo wewe kwenye kampuni nyingine huku ufanye kazi, unajikuta unaondoka kiustaarabu.
Okay.
So inategemea riziki inaisha vipi. Nishawahi kumshuhudia mtu ametoka nyumbani kwake vizuri, amechukua Uber, amefika getini, akashuka, akaipiga ngumi ile kioo cha Uber akavunja. Baada ya kuvunja damu zilivyotoka zimechemka, akaanza kila mtu kugombana naye, walinzi nani nani, niacheni, sio na nini. Kesho yake anaitwa kwenye bodi, anafukuzwa kazi, analia.
Ah, ah.
Lakini ni riziki ilikuwa imekwisha, yani hajaguswa, akafanya fujo yeye mwenyewe. So Haji Manara riziki yake ilikuwa imekwisha isha Simba, na that's why alikuwa anafanya trending ya matukio ambayo kila mtu alikuwa anamshangaza. Kwa hiyo pale ilikuwa ni tayari ni alert kwamba huyu riziki yake imekwisha, sasa anatakiwa atoke aende kwenye klabu nyingine. Hilo la kwanza.
Klabu hiyo klabu gani?
Nitakutajia, najua kuna sehemu anaenda.
Aha. Ehe.
Lakini la pili, lazima tuwapongeze viongozi wa Simba.
Ehe.
Wameiheshimisha klabu ya Simba.
Hey.
Wameonesha ukubwa wa klabu ya Simba kwamba inapokuja swala la klabu hakuna mtu anaweza akawa mkubwa dhidi ya klabu. Kwa ingekuwa vilabu vingine wangeweza hata kumpigia magoti na nini, kwa sababu lazima wote tukubaliane Manara ana umuhimu wake pale Simba. You see?
Yeah.
Na viongozi wengine waliokuwepo pia wana umuhimu wao pale Simba. Lakini kuna hatua ilifika kama kulikuwa tunaanza kumeasure kati ya Manara na Simba nani mkubwa. Lakini viongozi walikuja wakasema kati ya Manara na Simba, Simba inabaki kuwa kubwa kuliko Manara. And that's why wamemuondoa, kwa sababu hizo trending za matukio zilikuwa hazimchafui tu yeye, bali watu. Sasa hivi Simba imefika robo finali.
Yeah.
Wakitaja klabu 8 za Afrika, Simba pia inafuatiliwa na nchi mbalimbali. Sasa haiwezekani kuna nchi zinaifuatilia Simba, wanakuja kuona kwamba kuna CEO na msemaji wanagombana mitandaoni tena kwa maneno ya kashfa. Si kuna msemaji amesema, nakumbuka mimi mechi zote za klabu bingwa hizi za mwisho zilizochezwa, vilabu vyote vilalamika kauli za Haji Manara kwamba Haji Manara ametangaza vita kwenye mpira, mpira sio mchezo wa vita na nini, umeona? Kwa hiyo alikuwa waisemi Simba, wanamsema